Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Walimba wasanii walio wengi sana kuhusiana na mapenzi, na kila siku wasanii wanaimba kuhusiana na mapenzi. Kila mmoja anaimba kwa upande wake. Bila shaka unafahamu mapenzi ni kitu ambacho kila siku kinazungumziwa na ni kipya kila siku kwa midomo ya watu na ni kipya kila siku kwa kila mtu, kwamba ukimpenda mtu basi unaona vitu vipya kama kuna mtu ambaye amewahi kukutana navyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinazungumziwa sana, na hayo ni mapenzi. Katika mapenzi bwana, kuna wivu. Aha, hapo kwenye wivu ndo kuna shida sana. Bwana Diamond aliweza kuposti picha ya mrembo fulani kwenye IG yake. Hapo ni kwenye Insta story. Picha hiyo ya mrembo ambayo aliposti, pia aliweza kumtag na kuweka vikopakopa vya love, kitu ambacho kimekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumzia swala hili, wengi wakisema kwamba huenda huyu akawa ni mrembo mwingine tena kwa huyu nguli wa Bongo Flava, kwa sababu kwa umaarufu ambao anao nguli huyu, basi wengi huwa wanakuwa pamoja na yeye na huwa akimhitaji kumkosa na kuwa ni nadra sana kwa sababu ya umaarufu alionao nguli huyu wa Bongo Flava. Baada ya Diamond kumposti mrembo huyu na kumtag, wengi walimfuatilia mrembo huyo na pia walimfollow sana kwenye peji yake ya Instagram, wakiamini kwamba huenda akawa ni mrembo mwingine tena wa nguli huyo Bongo Flava Mr. Nasibu. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Diamond yuko katika mahusiano pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa upande wa Zari the Boss Lady, swala hili halikumfurahisha hata kidogo, kwa maana kwamba hakupenda kuona kwamba Diamond anaonyesha kwamba ana mtu mwingine na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady aliamua kuacha vitu vyake vyote, akampenda sana nguli huyo Bongo Flava. Hicho kitu pia Diamond aliweza kukiri na kusema kwamba Zari the Boss Lady alimpenda sana na aliacha kila kitu, kwa maana kwamba aliacha wanaume wote ambao walikuwa wanamfuatilia, akaamua kuwa na nguli huyo Bongo Flava Mr. Diamond. Na Diamond pia alikiri kwamba alimuumiza sana Zari the Boss Lady. Sasa katika hili ambalo limekuwa likitrend sana baada ya Diamond kuweza kupost hiyo picha kwenye IG yake, ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia sana na wengi kumuomba Diamond kuweza kuweka wazi kuhusiana na hili kwamba je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika hili. Diamond aweke wazi kwamba je, kuna mahusiano kati ya yeye na huyo mrembo au inakuwaje? Sasa siku ya leo utafahamu yote hayo kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, nilitangulia kusema kwamba katika mapenzi kuna kitu ambacho kinaitwa wivu, na huo wivu ndo mapenzi yenyewe, kwamba mtu akiwa na wivu hapo ndipo anaonyesha kwamba ana mapenzi ya kweli. Lakini pia wivu ukizidi inakuwa ni too much, ni shida kweli kweli. Baada ya Diamond kuweza kuposti hiyo kitu kwenye IG yake, yani kwamba kumposti huyo mrembo na kumtagi, Zari the Boss Lady aliweza kuumia sana moyo wake, kwa maana kwamba amefikiria tofauti kwamba huenda Diamond akawa na mrembo huyo katika mahusiano ya kimapenzi. Zari aliweza kuposti picha yake kwenye IG yake, picha hiyo ikionyesha akisikiliza ngoma nzuri sana, ngoma ambayo imeimbwa na msanii fulani hivi ambaye anaimba vizuri sana, ijapokuwa jina kidogo limenitoka, lakini ni ngoma ambayo wanasikiliza watu ambao wameumizwa katika mahusiano ya kimapenzi. Na baada ya watu wengi kufuatilia kwamba kwa nini Zari the Boss Lady amekuwa akisikiliza ngoma hizo, basi wakaamini kwamba ni kwa sababu ya picha ambayo Diamond aliweza kuiposti kwenye IG yake, ikiashiria kwamba huenda ana mahusiano na mrembo huyo na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia, hasa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti hiyo video kwenye Insta story yake ikimuonyesha akisikiliza ngoma hizo ambazo wanasikiliza watu ambao wameumizwa au watu ambao wanapitia wakati mgumu katika mahusiano au katika kitu chochote kile ambacho kwa upande wake kinamuumiza na vitu kama hizo. Sasa baada ya kufuatilia sana tukagundua kwamba ni kwa sababu ya picha ambayo Diamond aliweza kuiposti kwenye IG yake. Hapo ndipo ile issue ambayo tunasema kwamba mapenzi ni wivu inaonekana. Sasa baada ya Diamond kuona kitu ambacho Zari the Boss Lady amekiposti kwenye IG yake, basi aliweza kuweka wazi kuhusiana na hilo kwamba hayupo katika mahusiano na mrembo huyo, badala yake ni shabiki tu kama jinsi ambavyo walivyo mashabiki wengine na vitu kama hizo, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond amekuwa akiposti warembo mbalimbali kwenye Insta story yake ambao wanasikiliza ngoma yake ambayo inaitwa Naanzaje. Kwa hivyo pia katika hilo anasema kwamba sio mpenzi wake, badala yake ni shabiki yake tu kama jinsi ambavyo walivyo mashabiki wengine ambao wanafuatilia nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo Zari the Boss Lady alijibiwa na Diamond kwamba sio mpenzi wake, badala yake ni shabiki yake tu ambaye amekuwa akimfuatilia sana sana na pia amekuwa akisikiliza ngoma za Diamond kwa muda mrefu sana. Baada ya kufuatilia kwenye peji hiyo ya mrembo huyo, niliweza kuona baadhi ya picha mbalimbali za Diamond, na picha ambayo niliona ni picha ambayo ilionyesha Diamond akiwa Marekani katika tunzo zile za BET akiwa amevaa Kimasai hivi, na mrembo huyo aliandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na Diamond baada ya kuweza kushindwa kuipata tunzo hiyo ya BET. Alimpa pole, lakini pia alimpa moyo kwamba ipo siku atashinda tunzo hiyo ya BET wala asikate tamaa na vitu kama hizo. Na baada ya kusoma ujumbe huo nikaona kwamba huenda akawa shabiki, lakini kwa macho ya sisi mashabiki na wale ambao wanafuatilia sana ishu hii, wanaona kabisa kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mrembo huyo ambaye aliweza kupostiwa na Diamond kwenye Insta story yake. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii, mashabiki wakihoji kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika hili ambalo Diamond aliweza kulifanya, lakini Diamond aliweza kukanusha na kusema kwamba hana mahusiano na mrembo huyo, pia kumpa moyo Zari the Boss Lady kwamba ni yeye tu katika moyo wa nguli huyo Bongo Flava, wala hamna mwingine na vitu kama hizo. Na baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuona kitu kama hicho, tulishuhudia kwamba aliweza kufuta zile video katika Insta story yake, hiyo ikionyesha kwamba ameelewa kitu ambacho Diamond aliweza kukiandika kwenye IG yake na vitu kama hizo. Na baadaye tukashuhudia kwamba Diamond akaandika kwamba ngoma yake ambayo inaitwa Naanzaje, siku ya kesho anaiachia majira ya saa 4 hivi. Ni kitu ambacho pia mashabiki wale wengi wamekuwa wakisubiria na vitu kama hizo. Wengi wanaamini kwamba hiyo ngoma ambayo Diamond aliimba ni ngoma ambayo alimwimbia Zari the Boss Lady, na imani kwenye video ambayo imepita nimekuelekeza kuhusiana na hilo ambalo linaendelea, na pia wengi wamekuwa wakisubiria kuona video hiyo kwamba je, Zari the Boss Lady huenda akaonekana ndani ya video hiyo au inakuwaje? Yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, fanya hivyo sasa ili usipitwe na stori zote ambazo zimekuwa zikitrend kunako mitandao ya kijamii. Na Zedee Media ndio sehemu pekee ambayo unapata stori zote ambazo zinazidi kutrendi kila itopo leo. Na cha kufanya tu pia unaweza kutoa maoni yako, uniambie kwa upande wako unaonaje kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likitrendi kuhusiana na mrembo ambaye Diamond aliweza kumposti kwenye IG yake. Kwa hilo pia utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.